Wanakandarasi wanaopewa kandarasi za ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kwale wametakiwa kuhakikisha wanatekeleza ujenzi huo kwa kufuata mkataba walioafikiana na serikali ya kaunti ya Kwale. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara za lami za Kona Polisi hadi hospitali ya Msambweni na Mangwei Majoreni, Gavana Fatuma Achani amesema ni sharti wanakandarasi wawaajiri vijana wa maeneo ambayo miradi hiyo inaendelea ili kutoa nafasi za ajira. Barabara hizo zitakarabatiwa kwa awamu mbili huku zikiwa zimetengewa jumla ya shilingi milioni 171 kwenye awamu ya kwanza.
Gavana, sisi tunakushukuru.
Lengo la shabaha siku hii ya leo ilikuwa ni kuanzishia hii barabara yetu kutoka kona ya polisi mpaka Msambweni Referral Hospital. Najua ni barabara ambayo imekuwa na kero, lakini leo hii tumeleta mkandarasi ambaye atatengeneza hiyo barabara na pia ataweza kuipanua hii barabara inshallah. Kwa hivyo la msingi tulisema tunafanya kazi na kazi ndio tunaendelezesha hapa.
Huu mradi ulikuwa na maneno mengi, lakini yale maneno mama leo umeyamaliza. Sisi tunataka kusema asante, na asante pia kwa kutambua hospitali yetu ya Msambweni na ukaipandisha daraja ama ukaipandisha kiwango kuwa hii sasa ndio itakuwa County Referral Hospital.
Mbali na kwamba leo hii tunazindua hii barabara, naamini ya kwamba barabara hii haitasaidia watu wa Ramisi peke yake, kwa sababu imeambatana na County Referral Hospital, ambapo ndani ya hospitali ile kuna wagonjwa ambao wanalazwa kutoka ndani ya Kwale nzima hata pia nje ya Kwale.